Taarifa za tanzia ni kwamba watu 14 wamepoteza maisha yao maeneo ya Isinya baada ya kusombwa na maji yaliyotokana na mvua kubwa iliyoonyesha kuanzia siku ya Jumamosi. Mvua kubwa pia imepelekea mito kuvunja kingo zake na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na mazao ya kilimo. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Huku msimu wa mvua za masika ukiendelea, ndivyo mvua hizo zinavyoendelea kusababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali na miundo msingi. Watu zaidi ya 10 wamefariki hadi sasa kufuatia mafuriko yaliyotokana na mvua kuu iliyonyesha maeneo ya Isinya katika kaunti ya Kajiado. Mafuriko hayo yalilisomba gari hili aina ya Probox na kupelekea maafa hayo usiku wa Jumamosi wakati lilipopita katika mto Inkirgir sehemu ya Isinya. Abiria waliokuwemo walikuwa wakisafiri kuelekea Namelok huko Loitoktok. Miongoni mwa waliofariki ni vijana waliokita kambi kwa siku 3 katika kanisa la Emam Pariswai wakiendeleza ibada. Aidha, wanawake wawili walifariki kutokana na mafuriko hayo walipokuwa wakisafiri kuelekea Oletepes karibu na Kiserian. Polisi walithibitisha visa hivyo huku miili ya baadhi ya waliofariki ikihifadhiwa katika hospitali ya Shalom sehemu ya Athi River. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.